Sema mwaka 2019. Kwa heri. Kwa heri. Oh, haleluya. Hebu sema na huzuni zako. Kwa heri. Kwa heri. Baki. Baki na umaskini wako. Baki na magonjwa yako. Baki. Oh, haleluya. Nami ninataka kwa dakika chache nikupeleke katika neno la kinabii. Amen. Wangapi wanakumbuka kitabu cha kinabii? Oh, kwa 2020 ni Yoeli sura ya ngapi? Na mstari wa ngapi? Oh, haleluya. Na mstari wa 18. Mstari wa ngapi? Wanaosema mstari wa 14 nyosha mkono. Wanaosema mstari wa 18. Oh, haleluya. Mstari wa 14 tulikuwa katika bonde la kukata maneno. Oh, haleluya. Mstari wa 14 ndio unaotuingiza mstari wa 10. Amina. Oh, haleluya. Basi nitausoma mstari ule wa 18, halafu tutakuwa tunatamka yale nitakayo waongoza. Amen. Ibada hii zaidi ni ya sifa, ni ya kumshukuru Mungu, lakini lazima tunene katika vinywa vyetu kile ambacho tayari Bwana ametenda katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ya kwamba haukuwepo katika ibada ya kukata maneno juzi. Amen. Lakini kwa kukiri ukiri huu, basi kila kitu kitaachia. Nami niliutangaza mwaka 2020 kuwa ni mwaka wa oh, haleluya. Yoeli 3:18. Neno la Mungu linasema hivi: tena itakuwa siku ile. Hebu sema tena, itakuwa mwaka 2020. Oh, haleluya. Ya kwamba milima itadondoza divai tamu na vilima vitatiririka maziwa na vijito vyote vitatoa maji tele na chemichemi itatokea katika nyumba ya Bwana. Oh, haleluya. Na tafsiri ya neno hili la kinabii, tafsiri ya mstari huu Yoeli 3:18 ni hivi: siku ile maana yake ni mwaka 2020. Tukisema milima itadondoza divai tamu, kudondoza. Amen. Maana yake kwamba kila kazi utakayoifanya, kila jambo utakalolifanya litazaa. Amen. Oh, haleluya. Na kuzaa ni huku, kama ambavyo yeye mwanamke mwenye mimba husubiri kwa miezi 9 kwa shauku, kwa hamu kubwa, ndivyo ambavyo umekuwa unasubiri. Lipo jambo ambalo umekuwa Subiri, haijalishi ni kwa mwaka mmoja, ni kwa mwaka miwili, ni kwa miaka 10, jambo hilo litatokea 2020 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo kuzaa ni kupokea kitu ambacho umekuwa ukikisubiri kwa mwaka mmoja, kwa miaka 5, kwa miaka 10, haijalishi. Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema vilima vitatiririka maziwa. Sikia, ameanza na milima. Kati ya milima na vilima, kipi kikubwa? Kati ya milima na vilima, kipi kikubwa? Milima. Oh, haleluya! Ni milima inayozaa, na maana yake uzao wake, oh haleluya, uzao wake utatiririka maziwa. Chochote utakachokifanya, oh haleluya, utazaa biashara na biashara itazaa. Oh haleluya! Kila utakachokifanya Bwana atakiongeza. Amen. Na neno la Mungu linasema, na chemichemi za maji hazitanyauka. Amen. Hata kama ni biashara umeanza, hiyo biashara haitakufa, itakuwa na faida. Ni mifugo unafuga, ni kilimo unalima, chochote utakachokifanya kitasitawi. Oh, haleluya! Chemichemi za maji ya uzima zitatoka katika nyumba ya Mungu. Neno la Mungu linasema nyumba ya Mungu, maana yake ni kwamba baraka zitaendelea kutiririka. Amen. Na mstari wa 18 unamaliza unasema, utalinywesha bonde la Shitimu. Maana yake ni kwamba baraka zitakuja juu yako na wewe utakuwa baraka kwa wengine, utakuwa baraka kwa wengine, utakuwa baraka kwa kanisa, utakuwa baraka kwa jamii. Oh, haleluya! Ndio mwaka ambao Bwana amekupa. Amen. Na tayari yeye alishayeyusha uganga wa waganga katika bonde la kukata maneno, alikwisha yeyusha. Yeye alikwisha ondoa kila vizuizi, kuta zimeanguka, mitego imeteguliwa katika bonde la kukata maneno. Hebu sema 2020 hakuna kitakacho zuia baraka kutoka kwa Bwana. Sio kuzimu, sio wanaonichukia, sio wachawi, sio wanaonena maneno mabaya. Hawatashinda, hawatashinda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu napokea mwaka wa kuzaa, kuzaa uchumba, kuzaa ndoa, kuzaa familia, kuzaa biashara, kuzaa elimu, kuzaa huduma, kuzaa mafanikio, kuzaa afya. Amina, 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 amina. Oh, haleluya! Tembea na neno hili na ndivyo itakavyokuwa. Simama pale ulipo. Kule mashariki ya mbali walikwisha upokea mwaka, yaani India, China, Japani, Urusi, wao tayari wako 2000 na ngapi? Na 20. Tutafuata sisi, alafu itafuata DR Congo, itafuata Nigeria, Amerika itakuwa ya mwisho. Oh, haleluya! Maana Amerika iko masaa 8, inategemea na jimbo, masaa 8 kutoka kwetu. Kama saizi ni saa 5, wao ni kama saa 10 hivi. Amen. Oh, haleluya! Ninataka uombe pamoja Kwa dakika 3 tu, na haya ndio maombi yako. Amen. Ya kwamba unaopokea mwaka 2020, mwaka unaodondoza maziwa, mwaka unaotiririka asali, mwaka unaotoa chemichemi za baraka. Na ukishatamka hivyo, unasema sitakumbuka mabaya yaliyopita, sitakumbuka magonjwa, sitakumbuka kukataliwa, sitakumbuka kusemwa mabaya, sitakumbuka kila lililo baya, maana Bwana umenifanya kuwa baraka. Oh, haleluya. Nawe utakuwa umefunga kila nguvu ambazo zinaweza kutaka kuvuka. Oh, amen. Amen. Twende mbele za Bwana. Yehova, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawainua watoto wako, ninawainua watoto, ninawainua mabinti, ninawainua vijana, ninawainua wamama, ninawainua wake kwa waume, patakatifu pa patakatifu pako, kama ambavyo ulileta neno la kinabii kwa kinywa cha nabii Yoeli, ndivyo ambavyo tunatamka wakati 2019 inakwenda kuisha, imebaki ni dakika 45. Bwana utatupeleka katika nyakati nyingine, nami ninasimama katika madhabahu yako pamoja na kanisa lako katika jina la Yesu, kupokea nyakati, kupokea majira, kupokea mwaka, mwaka mwingine, mwaka mpya unaoanza na sisi, unaanza na kila mmoja, unaanza na mtoto yule, unaanza na binti yule, unaanza na mama yule, unaanza na kijana yule, unaanza na wote ambao nafsi zao ziko mahali pa Bwana. Nami naona milima, milima ikidondoza, inadondoza ziwa, nami naona vilima, vilima vikiachilia, vikiachilia asali, nami ninapokea kwa damu ya mwana-kondoo chemichemi zinazotoka katika nyumba ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninazuia, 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 ninazuia yote mabaya 2019. Kwa heri, baki na huzuni, baki na magonjwa, baki na magonjwa, baki na huzuni, baki na kukataliwa, baki na njaa, baki na shida, baki na kushindwa. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaweka ukuta wa moto wa damu ya Yesu, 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 ya kwamba wote tunatoka. Yehova, umekwisha hukumu, umekwisha amua katika bonde la kukata maneno, umetupa mwaka 2020. Hakuna kuzimu, hakuna wachawi, hakuna majini, hakuna mapepo yatakayozuia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunasahau yaliyotuletea machozi na huzuni, tunasahau yaliyotuondolea amani katika maisha yetu, tunasahau yaliyoondoa furaha katika maisha yetu. Kwa damu ya mwana-kondoo yanabaki, hatuyakumbuke. Ewe Bwana, umenyesha mvua, umenyesha mvua, umenyesha mvua, umeachilia chemichemi kutoka katika madhabahu yako, madhabahu takatifu. Tunayo, tunaingia nayo, ni baraka Bwana. Neno lako Nami ninamwongoza katika furaha 2020, nami ninamwongoza katika amani 2020. Kila atakachogusa kitafanikiwa, atakuwa ni mlima unaotoa maziwa. Kila kazi atakayofanya atafanikiwa, atakuwa ni vilima vinavyotoa asali. Kila atakachogusa sawasawa na neno lako katika kinywa cha Musa, neno lako linasema Torati 28 mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na kila ambacho mikono yako itapata kukifanya kitafanikiwa. Asante Bwana kwa 2020 tunaipokea, tunayoipokea, tunauona mwanga, tunauona mwanga, tunaiona furaha, tunaiona amani, tunaiona neema. Asante kwa neema hiyo, asante kwa neema hiyo, asante kwa neema hiyo, asante kwa neema hiyo, asante kwa neema hiyo. Nami naipokea katika madhabahu yako, nami naipokea katika nyumba yako, na kila mmoja hapa Bwana anakurudishia sifa na utukufu. Uishi milele Yehova, uishi milele Yehova. Jina lako niko ambaye niko. Ulisema tukitaka uwe baraka, utakuwa baraka. Ulisema tukitaka uwe amani, utakuwa amani. Ulisema tukitaka uwe furaha, utakuwa furaha. Ndivyo tumetamka, ndivyo utakavyokuwa. Niko ambaye niko. 2020 tufunike kwa upendo wako, tufunike kwa upendo wako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amina, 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 amina. Oh, haleluya.
Furaha sana aliumbiwa, alienda msalabani kutuokoa. Furaha sana amezaliwa, alifika Bethlehemu kutukomboa. Furaha sana alisulubiwa, alienda msalabani kutuokoa. Tangu milele malaika aliwafunulia wachungaji waliambiwa kuwa Mwokozi Kristo Yesu amezaliwa. Tangu milele malaika aliwafunulia wachungaji waliambiwa kuwa Mwokozi Kristo Yesu amezaliwa. Furaha Bwana amezaliwa, alifika Bethlehemu kutukomboa. Furaha Bwana alisulubiwa, alienda msalabani kutuokoa.
Anamazisha majeshi ya kuzimu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu atakutunza, Mungu atakutunza, atakutunza Misri, atakutunza Misri. Hautaona njaa, hautaona kiu. Isikie sauti ya Bwana, anakuonyesha, anakuonyesha.